Si wasubiri ugeni uje? Wanachokimbia nini? Wakae wasubiri ugeni uje, wajieleze, wasikilize wananchi wanasema nini na wao wajibu maswali.
Je, huwa wanawasikiliza huku chini?
Hawasikilizi.
Hawasikilizi.
Ndio maana wanakimbia.
Mtaa wa Moringo hapa.
Mtaa Moringe ni huu mpaka hamna.
Wamesha kuwasikiliza? Mama niambie, mtendaji wa mtaa ashakusikiliza?
Hakuna. Simjui kwanza, ndio leo nitamuona hapa. Simjui kiongozi mpya wa sasa simjui. Simjui, ndio sasa hivi naonyeshwa, sijui ndio huyu, sijui ndio huyu.
Huwajui.
Si wajui baba, hawajatuita sisi, tuko hivi kama hewa tu.
Kama hewa.
Tunaumia kama tuko Tanzania sisi, kama tuko Burundi tunapigana sisi kwa nini? Hata barabara sisi hatuna, mikojo iko barabarani, watatupia michupa, majalala tunakuja hapa hatusikilizwi.
Tunapata changamoto sana hata huko mitaani kwa wananchi wanapomfikishia shida zake.
Mkimwambia anasemaje?
Yaani shida za mwananchi akifika kwa mtendaji ni kwamba hazifati kama jinsi zinavyotakiwa.
Anaitwa nani mtendaji huyo?
Anaitwa Matata.
Matata. Kwa hiyo Matata ni matata kweli kweli.
Ni kweli. Ni kweli kabisa. Hata hizo kero za hapo kwenye hiyo baa ya maua hiyo alishafikishiwa.
Afikishiwa.
Kafikishiwa, lakini wakifuatilia watu hapa kuna matata, hapa kuna hivi, kwa hiyo hakuna kinachofanyika.
Wanasema na leseni kama mlivyopata nyinyi ya kujenga.
Yani ni changamoto kubwa sana hata kwa wananchi wakija.
Kwa hiyo hapa kuna Matata na hapa kuna nani mwingine?
Ni yeye peke yake huyo, yani ndo anayetusumbua.
Mmechukua hatua gani nyinyi?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kweli haya matatizo tunayafahamu, lakini pia tumeshafanya juhudi nyingi za kuyafuatilia matatizo haya. Moja ya juhudi, tulishatengeneza kamati kwa ajili ya kuingia viwanda vyote na tumeshaingia viwanda vyote kwa ajili ya kamati tulitengeneza toka mwaka jana mwezi wa 10.
Kamati mtengeneza lini kamati? Sasa kamati mpaka leo maji yanamwagika, mmechukua hatua gani? Yani nataka hatua ambayo mlizochukua.
Shida ambayo ipo kwa sasa ni kwamba hatua ambazo tunazifanya kwa ajili ya kurekebisha maeneo ya kuhusiana na miundombinu.
Nataka afisa utumishi. Narudia mara nyingine tena kwa mkurugenzi awachukulie hatua haraka sana za kinidhamu kwa mujibu wa utumishi wa umma. Hii ni sehemu zaidi ya 10 kama sio 15. Nikifika sikuti watendaji wa mtaa, hata ambaye tu anamkaimu. Sasa kama yeye hayupo, ofisi haiondoki. Leo watu hapa wanalalamika kuna maeneo ambayo pale maji hapa yapo, lakini pale hawajafikishwa maji kwa makafuku pale. Leo hapa wanalalamika kwamba kuna viwanda vinatulisha maji, wenyewe hawapo. Na huo ndio mfumo wa serikali wa kufanya kazi. Hawapo. Mkoa anakuja kusikiza wananchi eti wenyewe wana kazi zingine. Na wananchi hapa ambao wameweka madarakani Dr. John Pombe Magufuli wana shida na changamoto. Au naongea uongo ndugu zangu? Au nawaonea mimi? Kwa hiyo ni kijamii wanakimbia wenyewe.